Wewe ishia hivyo hivyo, mambo mazuri. For national halijawahi kutokea kwenye ligi. Si ndio swali lako la msingi? Salamu kitu gani? Kila siku tunasalimiana na mimi na wewe. Fernandes Mavambo kafunga goli la kutisha. Ligi nzima hakuna. Mimi naona kule sio hapa. Simba tumeshajitafuta, tunaanza kukaa kwenye line. Yaani sasa hivi ukipigiwa halo, halo, nipo, upo wapi? Nipo maeneo. Ndio ile. Utaki.
Pasi alistapita.
Au utajua wewe anzia mwanzo. Wewe si mtangazaji, si mwandishi wa habari. Anzia mwanzo, nani alipola mpira?
Aliyepola mpira?
Nani?
Mimi simjui.
Sema mtu wa Kigoma.
Mtu wa Kigoma ndo nani?
Brother K.
Brother K ndo nani?
Brother K umjui?
Brother K ndo nani?
Brother K kapola mpira. Lista Peter. Kaba kaisogeza. Yule naye akamwita Mavambo. Hiyo kaikanyaga mwanaume. Mavambo kama anaitoa nje.
Kama inatoka nje hivi ikakunja kona hivi.
Aliwafunga vile wale, alafu wakaenda wakawanyanyua jamaa, wakasema wale wamefungwa na timu mbovu, sisi tunaenda kuwanyanyua asubuhi. Wakaenda wakala 2-0. Ile timu tayari gari limeshawaka, watu wa Simba watulie tu, mnataka nini?
Tatizo lako sasa ukifungwa unasema timu bado.
Mimi nasimama kwenye msimamo wangu ule ule, timu ile tayari kufungwa ni matokeo.
Huyu anaitwa Mzee Saidi wa Simba bwana, akizungumzia timu yake sasa hivi akiwa na Chagamba, mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kumtambulisha pia Mzee Saidi kwenye gemu ya mpira wa miguu. Tunafahamu pia moja kati ya kitu ambacho mzee anakipenda ni kuisema timu yake ya Simba, hata kama na kwa imefanya vizuri anakuambia tukifungwa ndio mpira, lakini timu sasa hivi tumeshajitafuta, tunaelekea kujipata. Mimi sijui kwamba itakuwaje. Haya bwana, sawa. Mzee Saidi huyo akizungumzia goli la Deborah Fernandes ambalo Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Wakiweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, ikiwa ni goli la kwanza lilikuwa ni la Shomari Kapombe, lakini bao la pili likifungwa na Ahoua na goli la tatu likifungwa na Deborah Fernandes. Moja kati ya usajili mzuri ambao Simba umefanya msimu huu wa 2024 2025. Sawa, tusubiri NBC Premier League. Tumesikia pia taarifa hizo nyingine ambazo ambiwa mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania umeweza kuahirishwa kutokana na ile ajali ambayo basi la JKT wakati linasafiri kutoka kule Dodoma walipokwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji na walikuwa wanarudi, na ajali hii tunaambiwa ilitokea Mbweni. Tuliweza pia kuripoti kama kawaida. Kwa hiyo tusubiri tuone, wakati Simba muda huu akiendelea kujipanga mchezo wao mwingine unaofuata dhidi ya Mashujaa. Nini ambacho kitatokea? Basi tutakupa info zote. Endelea kukaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante na kwaheri.